Usifikiri mwalimu wangu, naomba unisaidie Luka 23:52.
Naam. Luka 23 inasema, alafu wanapiga kelele.
52. Ndiyo.
Inasema hivi, na Mkristo akipiga akisema haleluya analalamika.
Ndiyo. Unajua hata ukiangalia tu kama wewe una macho mzuri, ukaangalia walimu wa Kikristo jinsi wanavyokaa pale na uangalie pale, utaona watu wamechanganyikiwa ni akina nani. Hutashida ukiambiwa, kwa sababu pale kila wakati oh, kelele ya nini? Si mkae mmetulia kama mnajiamini. Soma hiyo.
Inasema 23
Ndiyo, 23 anzia 54.
inasema, na siku hiyo ilikuwa siku ya maandalio,
Ndiyo. Siku hiyo ya nini? Siku hiyo ambaye Yesu alikufa inaitwa siku ya nini? Ndiyo.
na sabato ikaanza kuingia.
Tulia. Wakristo, Yesu alikufa siku gani? Yesu alikufa siku gani? Na sabato ikaanza kufanyaje? Na sabato ikaanza kufanyaje? Kwa hivyo siku ambayo iko mbele ya Friday ni siku gani ambaye Mungu anahitaje? Kama muamini hiyo, endeni mkalale msikitini. Mwalimu wangu, chukua hiyo Qur'ani sasa, maana tushawaonyesha kwenye Biblia.
Naam.
Chukua hii Qur'ani iko juu.
Hii
16:124.
16:124.
Ndiyo.
Maana watakataa baruani. Inasema hivi
Inasemaje?
124.
Ndiyo.
Nimefika. Inasema hakika siku ya Sabato Jumamosi.
Inasemaje? Lini? Hiyo ni kitabu gani?
Qur'ani hii hapa.
Sasa wewe imagine wewe Mkristo leo. Qur'ani inasema Sabato ni siku gani? Sabato ni siku gani? Sisi Wakristo tunajua ni Jumamosi, si ni kweli?
Ndio.
Na Qur'ani imewaambia ni lini?
Jumamosi.
Sasa mnakaa mnafanya nini Friday? Friday mnafanya nini? Chukua hii ingine hiyo. Chukua hiyo Qur'ani, hiyo ni ya kwanza ni Qur'ani, weka pembeni. Ingine hiyo soma.
Alafu walimu ndio wanapiga kelele.
Inaitwa Mfilisiko International.
Inasema
Inasemaje? Chap chap.
hakika siku ya Sabato Jumamosi.
Ndio. Lini? Hiyo ni kitabu gani?
Qur'ani nyingine ya pili
Sasa imekauka, weka hapo kando. Sasa tuingie kwa ujinga. Amesema hivi, Wakristo ni wajinga. Sasa wacha niulize, huyu mtume wa Waislamu ni mjinga ama si mjinga? Qur'ani 7:158.
7
7:158. Sasa huyo ni mtume wao, kando na wao wenyewe. Soma hiyo.
Ati Biblia inasema 7:158, ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi, asiyejua kusoma kuandika,
Inasemaje? Anzia 57. Ndio. Ndio. Asiye wala kumbe mtume wa Islamu hajui kufanyaje na nini?
kusoma,
Mtu ambaye hajui kusoma na kuandika ni nani?
jinga.
Tika kabisa. Alafu uweze hadi watu wakuhurumia.
Yaani mtume hajui kusoma takbir, hajui kuandika takbir.
Imagine. Alafu wafuasi wake sasa Qur'ani 2:104.
Inasema 104 inasema Waislamu walikuwa wakati mwingine wakimwambia mtume raina, yaani kuwa ukituchunga kama mchungaji mzuri anavyochunga wanyama wake, kwani sisi ni wajinga.
104 mchuzi wake inasemaje? Ndio. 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 Safi. Haya, kumbe Waislamu ni nani?
Wajinga.
Na Muhammad hajui kusoma wala kufanyaje? Wala kuandika.
Kuandika
Tuwaulize Muhammad. Na Waislamu wamekaa hapa nyuma kusoma wanajua 62:2 Qur'ani.
62:2. Hao wanapiga kelele hao.
Yaani hebu sikia, hawa Waislamu hatuongezi kitu, tunasema tu vile Qur'ani iko. Soma.
62:2.
Ndio.
Yeye ndiye aliyeleta mtume katika watu wasiojua kusoma.
Ndio. Kumbe Muhammad ametumwa kwa watu wasiojua kufanyaje?
Kusoma.
Huyo msomaji wao akisimama hapo anajua kusoma? Hajui hata kusoma. Sasa mwalimu wangu, mimi nafikiri ya kwamba ishaeleweka wazi, hata hakuna haja nipigiwe kengele.
Na
Ishaeleweka Sabato ni lini?
Jumamosi.
Labda mtu anataka kubisha.
Haya.
Basi mwalimu wa Kikristo, ngoja kidogo mwalimu. Kuna jambo mnaona tunataka kuendesha mkutano kwa njia isiyo nzuri. Ya, mketi tu pale. Msomaji Kasina, tafadhali toka huko. Hebu keti hapo kidogo Kasina, ama msomaji wa Kiislamu asome pia.
Qur'ani 7:204.
Qur'ani
Naam.
7:200 na
204.
inasema, na isomwapo
Nasema nini? Na isomapo nini?
Qur'ani isikilizeni na nyamazeni,
Fanyeni nini? Fanyeni nini? Kwa hivyo Qur'ani inaposoma watu wafanye nini?
watulie.
Na wanyamaze. Wakati naisha tumesema tukitaka kusema takbir, watasoma isomwe. Kama ni nzuri kwako piga nini?
Kibiri.
Na kama ni Wakristo mambo ni sawa sawa, unasema Bwana Yesu afanye nini? Tuwe na nidhamu, tuonekane watu wazima. Na pia ningetaka mwalimu 14 16 aya 125 125 26.
Qur'an 16 inasema, waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima
Naam. 125. Naam. Qur'ani inasema waite watu katika kwa njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema, na mjadiliane na wao kwa namna iliyo bora.
na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora,
Endelea.
sio kwa kuwatukana wao
Si kwa kuwatukana wao au kutukana dini yao.
au kutukana dini yao. Kwa njia hii huwezi kumvuta mtu.
Kwa njia hii huwezi kumvuta mtu. Kwa hivyo ndugu wapendwa, mioyo yetu inahitaji kuweza kuvutwa kwa maneno mazuri na ya kweli. Tusitukane maneno, tusitukane watu. Na usome pia Qur'an na Biblia. Kwa hivyo naomba tafadhali tuoneshe nidhamu na ukomavu katika kazi hii, katika Ukristo na Uislamu. Sawa sawa, mwalimu njoo sasa.
Dakika 5. Kwanza kabisa mimi nashangaa na ni jambo la kushangaza.
Ndiyo.
Huyu bwana aliyekuja hapa anasema Muhammad ni mjinga kwa maana Muhammad hakusoma. Sasa na yeye huyu Yesu, jamani, Yesu kasoma kweli? 7:14 Yohana, haraka haraka.
Inasema hata ikawa katikati ya sikukuu Yesu alikwea kuingia hekaluni akafundisha.
Ndiyo. Ndiyo.
Mayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma?
Ndiyo. Ndiyo. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Kumbe pia Yesu hakufanyaje?
Hakusoma.
Lakini Yesu na Muhammad wote walifundishwa na nani? Na malaika kutoka sasa mimi nashangaa. Teremka.
Aya 6:45 imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
Ndiyo. Waislamu takbir. Kumbe manabii wote wanafundishwa na nani?
Allahu Akbar. Na Mungu.
Sasa mimi nashangaa ndugu yetu, mimi namstaajabu sana. Jamani, hatujakuja kukejeliana wala matusi. Kwa hivyo jambo lingine anasema ya kwamba oh, sasa hebu tumuulize huyo Yesu. Yesu jamani, huyu Muhammad wewe unamtambua, unamjua huyu Muhammad? 61:9 Qur'ani.
61:6 Qur'an
9 ina 9 Ndiyo.
inasema
6 1 6 Ndiyo.
mwalimu wangu 61:6 inasema nimefika mwalimu wangu.
Inasemaje?
61:6 inasema inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
Inasema teremka. Mwenye alafu ndiyo.
Inasema 61:6 inasema mwalimu wangu.
Changamka baba, una macho babu.
Inasema 6 inasema sema enyi Mayahudi.
Ndiyo.
Oh, inasema wakumbusha aliposema Nabii Isa
Aliposemaje?
bin Maryam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenyu, nisadikishaye aliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari ya mtume atakayenijia nyuma yangu, ambaye jina lake litakuwa Ahmad Muhammad.
Ndiyo. Enyi wana wa Israeli, maliza. Maliza. Ambaye ndiyo. Ama kumbe Yesu anamjua nani?
Muhammad ni ndugu.
Kwa maana ni ndugu jamani, lakini hao wanataka kuleta Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Jamani, unajua kitu kimoja, kitu kikikushinda sema kimekushinda. Mimi nimengoja kusikia Jumamosi katika Biblia, sijasikia. Ama kuna mtu amesikia Jumamosi katika Biblia? Inua mkono juu.
Hata mimi sijasikia, nilikuwa nasubiri.
Yeyote amesikia Jumamosi katika Biblia, inua mkono juu. Amesikia? Hao ni Wakristo. Wamesikia Jumamosi? Ama waliulizwa tu, oh, Yesu alikufa siku gani?
Juma
Walikufa Ijumaa, sawa? Sasa jamani, sikuuliza Yesu alikufa siku gani, nilikuuliza Jumamosi.
ndani ya Biblia.
Umekosa jamani, ina lillahi.
Wa ina ilaihi rajiun.
Umekosa Jumamosi katika Biblia, kwa maana jamani, Qur'ani ndio inawatetea. Jana ulikuwa unasema Muhammad mwongo, leo Muhammad umemfanya mkweli, kwa maana Muhammad amesema Sabato ni siku gani?
Jumamosi.
Jamani, kweli Sabato ilikuwa Jumamosi zamani, lakini Mungu akakuja akaiondoa akaivutia mbali. Isaya 1:13
Isaya 1:13 inasema, Isaya 1:13 inasema mwalimu wangu, 1:13 Isaya inasema 1:13 sisi
inasemaje? Sio sisi tuliandika barua, waliandika barua wenyewe. Kwa hivyo mtasikia uchungu. Teremka. Ndiyo. Alafu Waislamu inshallah kila Muislamu asiondoke.
1:13 inasema
Tuna mazungumzo hapo nyuma, baada ya sisi Waislamu tuna mazungumzo hapo nyuma. Kwa hivyo Muislamu asiondoke.
msilete tena matoleo ya ubatili, uvumba ni chukizo kwangu, mwezi mpya na Sabato, kuita makutano yasiweze Nisiweze maovu hayo na makutano ya ibada, sikukuu zenyu za mwezi mpya na karamu zenyu mlizo
Ndiyo. Maliza. Ndiyo. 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 Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema niondoleeni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema pia sabato ni chukizo kwake, uvumba ni chukizo kwake. Kwa hivyo sabato tunajua ilikwisha, sabato hakuna. Mwenyezi Mungu akaweka siku nyingine ambayo kwamba ni siku gani?
Yaumul Jumaa.
Yaumul Juma. Na kama ni Jumamosi pia Waislamu leo tumeswali, tuyaswali.
Tumeswali,
Waislamu wangapi wameswali kuanzia alfajiri mpaka salatul asr?
tupo
Na ni siku gani Waislamu wameswali? Kwa hiyo pia Waislamu wanatukuza siku gani?
Jumamosi.
Mimi nashangaa sasa huyu Waislamu wanaswali, mimi nashangaa pigeni makofi jamani.
Haleluya.
Wakristo jamani, si tunamaliza baba.
Haya, muda wako mwalimu.
Mbona nyinyi ima dakika zangu zinaenda haraka haraka, zenu zinakaa kaa kidogo.
Unapiga story sana.
Asalamu alaykum.
Mwalimu. Kaa pale dakika mbili. Haya ndugu yetu. Abu soma 763 Qur'an.
Barwani 763 163 inasema hivi.
Inasema nini?
Na waulize habari za mji uliokuwa kando ya bahari, wakiivunja Sabato Jumamosi ya mapumziko.
Ehe. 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 Jumamosi sabato ya nini?
Ya mapumziko.
Swali mimi nauliza kwa Waislamu, hii maneno ni kweli? Swali langu nimemaliza. Ndugu yetu akakuja pale akasema Isaya. Isaya 1 akasoma 113. Matatizo haya. Ndugu yetu, hiyo Isaya kwamba Mungu analalamika sabato zenu sisitaki. Lakini katika hiyo Isaya mkiharibika Mungu hataki vitu yenu. Lakini Mungu anawaambiaje msomaji 18 anawaita anawaambiaje wale watu?
Haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
Ehe. Asema nini?
Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
Hey. Kwa sababu mna dhambi mimi sitaki, lakini kwa sababu nimewaita tumesemezana, alafu malizia.
zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Ehe. Ehe. Aya, hiyo ni Mungu anawaita. Walikuja na walipokuja aliwaambiaje? 56:6 Isaya.
56:6
Baada sasa ya kusemezana, Mungu anawaambiaje?
inasema 56:6.
Ehe.
Na wageni walioandamana na Bwana ili wamuhudumu na kulipenda jina la Bwana kwa watumishi wake, kila aishikaye Sabato asivunje,
Ehe. Endelea. Hey. Ehe. Kuwa watumishi wake. Kila ishikaye sabato asivunje,
na kulishika sana agano langu, nitawaleta hao na nao.
atafanywaje? Na watafurahishwa katika nyumba yake ya nini? Ya sala. Swali, hilo andiko ni kweli? Muda wangu umeisha dakika mbili. Simisi wachangi hata sekunde. Oyo, msemaji, haya sasa wacha tuwapeleke. Haya, Waebrania 4:9 nimalizie hapo. Mimi siwachangi hata sekunde moja.
Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Hey. Aha. Bwana asifiwe.
Amen.
Imesalia raha ya sabato kwa watu wa Mungu. Kwa hivyo na katika ulimwengu kuna shetani na kuna Mungu. Kama wewe si wa Mungu ni wa shetani. Na imebaki raha ya sabato kwa watu wa nani?
Wa Mungu.
Haya, swali la mwalimu limepachuka uwanjani. Dakika 5 ndugu.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 2-2 Qur'ani.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
2-2 Qur'ani.
Baruani
2-2 Qur'ani yoyote. Farsi.
Farsi
2-2 Qur'ani. Mkono wa paka babu. Yaani amekosha thibitisho mpaka anathibitisha ndani ya Qur'ani ya kwamba Jumamosi ni nini?
Sabato.
Twende kasi.
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu.
Ehe. Safi. Wewe unaiamini Qur'ani ili kuongoze? Unaiamini Qur'ani? Takbir Waislamu.
Allahu Akbar.
Yaani haiamini Qur'ani na anauliza ndani ya Qur'ani.
Siuliza swali tu.
Ah, sikiza kwanza. Wewe mbona unalalamika? Hatuko hapo kwa polisi, OCS hayuko hapa, lakini yuko tu hapa. Mwalimu, Qur'an ni nini?
Naam,
Haina wasiwasi, sawa?
haina shaka Mwenyezi Mungu wapi?
Ni uongozi kwa wamchao na hao wanamcha Mungu. Mwalimu, wale siku ya Jumamosi 5:60 Qur'ani.
Naam,
Sasa sikia hiyo kibanda sasa.
inasema hivi, sema, je, nikuambieni yule ambaye ni mwenye malipo mabaya zaidi kuliko haya mbele ya Mwenyezi Mungu?
Ndio. Hey. Safi.
Ni ambayo Mwenyezi Mungu amewalani na kuwakasirikia na kuwafanya wengine kuwa nyani na nguruwe, na wakamwabudu shetani.
Hey. Ndiyo. Ehe. Ehe. Kwa hivyo waliobadilishwa nguruwe na nyani waliomwabudu nani?
Shetani,
Wewe ukiabudu siku ya Jumamosi unaabudu nani?
shetani.
Takbir.
Allahu Akbar.
2:65 Qurani.
2:65 inasema hivi,
Qurani. Ndiyo.
2:65, Bismillahirrahmanirrahim.
Ndiyo. Ndiyo.
Inasema, na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu
Inasema nini? Walioasi miongoni mwenu nyinyi Mayahudi
katika amri ya kuheshimu Jumamosi.
katika amri ya kuheshimu Jumamosi.
Basi tukawaambia, kuweni manyani wadhalilifu.
Ndiyo. Kwa hivyo walibadilishwa wakawa nini?
Nyani
Kwani kuna nyani hapa? Kuna nyani?
binadamu ndo naona.
Nyani abebe mkono juu na nguruwe. Takbir Waislamu.
Allahu Akbar.
20:12 Ezekieli. 12 Ezekieli.
20:12 Ezekiel.
Kwa hivyo sabato ilinajisiwa kulingana na Qur'ani na Biblia, ilinajisiwa. Hakuna sabato nyingine, labda ulete kitabu kingine.
Tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao
Hey, Mwenyezi Mungu alitoa sabato ili iwe ishara kati ya Mwenyezi Mungu na nani?
na hao Wanaisraeli, wapate kujua kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye.
Ndiyo? Ndiyo? Ndiyo.
Lakini nyumba ya Israeli waliniasi jangwani.
Hey, nyumba ya Israeli walimwasi nani?
Mungu jangwani.
Kwa hivyo ni wana wa Israeli, si watu gani?
Hao hao wa Kenya
Sasa vipi? Endelea.
hawakwenda katika amri zangu, wakazikataa hukumu zangu ambazo mwanadamu ataishi kwazo kama akizitenda.
Hey, ndiyo? Ndiyo? Hey.
Na sabato zangu walizitia unajisi sana,
Na sabato za Mungu walifanya nini?
walizinajisi sana.
Wapi sabato ilitakaswa?
Ndipo nikasema nitamwaga hasira yangu juu yao jangwani, ili niwaangamize.
Hey. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alimwaga hasira nini?
Yake jangwani
Kwa hivyo hawa wako na hasira ya nani?
ya Allah
Ukiabudu leo siku ya Jumamosi, Mwenyezi Mungu anateremsha hasira kwa nani?
kwako.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameteremsha hasira kwenyu. Mwalimu, hebu nipigie 35:1 Kutoka.
Naam. 35
1 Kutoka.
35:1 Kutoka
Ndiyo.
inasema hivi: Musa akakutanisha mkutano wote wa wana wa Israeli na kuambia maneno aliyohusia Bwana ni haya, kwamba myafanye.
Ndiyo. Safi. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Fanyeni kazi siku sita, lakini siku ya saba itakuwa siku takatifu kwenu, ni sabato ya kustarehe kabisa, kustarehe kabisa kwa Bwana.
Ndiyo. Kwa nini? Ni sabato ya kufanya nini? Endelea chini.
Mtu yeyote atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo
Mtu yeyote atakayefanya kazi katika siku gani ambayo wao wanasema ni lini?
hiyo Jumamosi atauawa.
Ehe. Kwa hivyo njooni hapa tuwaue. Takbir.
Allahu Akbar.
Kwa hivyo Mungu anakataza kwamba 2:11 Hosea 11.
2 Hosea inasema hivi, 2:11
Ndiyo. Ndiyo.
Dakika moja mwalimu.
Hosea inasema, tena nitaikomesha furaha yake yote na sikukuu zake na siku zake za mwandamo wa mwezi na sabato zake.
Ndiyo. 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 Safi. Kwa hivyo Mungu ameikomesha nini?
Sabato.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Wananiangalia, Dasha ananiangalia, ananiambia vipi Ramadhani?
Wewe unaambiwa vipi Ramadhani kweli? Aya, asante sana mwalimu. Sasa dakika 5. Mwalimu, urudi kama umejibiwa swali lako au bado. 5 minutes.
Kwanza kama hivyo ndio mnajibugu maswali msikitini, mna hatari sana. Yaani umeulizwa hivi, aya ilisomwa Qur'ani 763 ikasema ya kwamba kuna siku ambayo ni ya ibada inaitwaje?
Jumamosi, Sabato.
Wakaulizwa hayo maneno ni ya kweli? Nini kimekuzuia kusema kama ni ya kweli? Nini kimekuzuia hiyo dakika 5 kusema hiyo? Sasa ile maandiko ulitoa, wewe nyamaza. Si umeona mimi nimekaa pale umeongea, umeona nikiongea. Sasa ile maandiko ambayo umetoa ndugu yangu, kwa mfano umetoa kitabu cha Ezekieli 20:12 ya kwamba waliasi, walinajisi sabato. Mungu alikuwa amewaambia, amewapa sabato, lakini wakanajisi. Sasa wakinajisi Mungu anatoa. Sasa Mungu anasema usiue. Watu wakiua Mungu anasema sasa ueni. Hawa watu ni wapi hao?
Ni elimu.
Elimu kidogo, hata vile Qur'ani inasema bwana hawa watu hawana elimu, ni kweli. Yaani kama walinajizi Mungu alitoa ikatoka. Walinajizi ni kweli, lakini ikabaki Mungu ameiweka.
Hivyo iko.
Ni kama sasa nataka kutuambia Mungu amesema usiue.
Mtu akiua sasa Mungu anasema sasa ueni.
Kwa akili yake.
Hiyo ni akili yako. Alafu akatoa kitabu cha Hosea 2:11. Hiyo andiko nilikuwa nimekwambia hivi, sabato zake. Hizo sabato zake ni nani? Si ni sabato za Muhammad, fake. Sabato zake Mungu hata huyo naye sabato zake Muhammad ana sabato ya Mungu ama ni yake?
Hataki. Ni yake.
Ambayo inaitwaje?
Ijumaa, Jumamosi
Na ya Mungu ni gani? Na Mungu anakomeza sabato za na Muhammad ameweka sabato ya kujeni mtoe Friday ni ya Mungu.
zake yake.
Kujeni mtoe Friday ni sabato ya Mungu. Mwalimu wangu, sabato imewekewa akina nani?
Naam.
Marko 2:27.
Marko 2:27
Ni nani waliwekewa sabato? Twende.
inasema hivi, 27, akawaambia Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu.
Aha. 27. Akawaambia, ndio. Kumbe sabato ilifanyika kwa ajili ya nani?
Mwanadamu.
Mwanadamu yeyote achukue mkono juu, majini wasichukue. Unaona watu ni majini, na ndio mada ya kesho. Ndio mada ya kesho hiyo.
Mada ya kesho gani mwalimu?
Majini ni ndugu za Waislamu. Naona mwalimu wao atakuja kulalamika aseme, ah, usiweke hiyo. Ndio huyo amepata. Mwalimu wangu.
Naam.
Sasa wakasema hii sabato imewekewa Wayahudi.
Mwalimu, naona kwa sababu ya hali ya mvua, malizia alafu tuweze.
Kufunga.
Naam.
Alipe Korani 2:45.
Inasema
Wamesema hii sabato ni ya Wayahudi, si ya Waislamu. Nisaidie hiyo.
2:45 inasema hivi, tanbii.
Ndio. Inasema,
Ingawa maneno haya wanaambiwa Wayahudi, lakini
Aha.